TV za kichogo wakina mani.
Bana, Zilipendwa ndio ngoma ambayo this time inafanya vizuri sana kupita kwenye mtandao wa YouTube kama ulikuwa hujui. So this time kupita kwa Mnyamwezi GQTV Online set tunakupasha, alafu ndio tunakwambia kwamba Zilipendwa ndio ngoma ambayo inayoongoza kupita kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi imefikisha viewers milioni 13. Unaona bana? Bana, Zilipendwa ngoma ya Diamond Platnumz featuring kina Mavoko, Malomboso nani mule ndani kutoka kwenye kampuni yake WCB Wasafi. Ngoja tukakuletea hapa nyingine kali ambayo hii ngoma ndio imeongoza kwa kutaja watu. Umeona bana, mule ndani walitajwa watu wengi sana. Kwa hiyo sombani ngoja ketchup kwetu kana ngoja tukusogezee hizi hapa zingine ambazo zimeheadline kupita kwenye social media za GQTV. Mule ndani ametajwa Benjamin Mambo Jambo kupitia leo kwenye GQTV Online, tunapata tena kumsikia mwenyewe live anazungumziaje issue ya kutajwa, amechukuliaje, umeona bana, yuko wapi na kweli sasa hivi muziki anafanya ama kuna mishe zingine anafanya. Bana, ngoja tukamsikilize Benjamin Mambo Jambo alafu tujue inakuwaje kwaje. Bana, catch up na mimi GQTV Online kwa more support yako ya nguvu. Sasa kugonga like. Umeona bana, like ndio mchongo ambao sasa hivi naenda kucheki. Benjamin Mambo Jambo.
Usikia wimbo umetoka, na kwangu mimi yani sikuchukulia positive sana, kwa sababu positive na in what way, kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anaweza akachukulia positive mpaka ikawa too much kwamba no, hii kwa nini wameniimba yani, umeona. Lakini mimi nilichukulia kwamba okay, kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nilikuwa ni mkubwa sana, au ni msanii mkubwa sana ambaye nafikiri madogo wale wote walikuwa ni mashabiki zangu, naweza kusema, umeona. Ni watu ambao walikuwa wananifuatilia sana. Sasa mwisho wa siku akaona, huyu brother yuko wapi huyu, umeona, labda ni mtu ambaye nilikuwa nawapa challenge pia, umeona, huyu brother yuko wapi huyu, umeona. Siwezi kusema kwamba labda nimemind kutajwa. Muziki ni kitu ambacho unawasilisha kile kitu ambacho unakifikiria wewe kichwani mwako. Tukiliongelea hili neno zilipendwa, umeona, zilipendwa ni aina ya muziki ambao watu walikuwa wanafanya, au zilipendwa ni kile kitu cha kale. Mbona mule wamesema nani Diamond na Wema ni zilipendwa, akipo. Okay, kwa hiyo zilipendwa ni kitu ambacho mimi nafikiri zilipendwa ni kitu cha zamani ambacho kilikuwa kizuri, umeona, na kinadumu. Unajua zilipendwa inadumu, ndio maana zilipendwa na itaendelea kupendwa.
Okay, bana, sio mbaya. Benjamin Mambo Jambo amefungua kwenye GQTV Online na tumepata kumsikia. Ye kwa yeye upande wake anadai kwamba fresh tu, sio mbaya nini. Umeona bana, kwa hiyo watu wengine wasimind sana. Kwa hiyo ukisikia umetajwa ni basi wewe umekumbukwa, au sio bana? So next time tukutane kwenye habari zingine kali ambazo zimemake headline. Bana, msomaji wako ni GQ Vlog.
Mambo Jambo is back again. Kuangalia my new music video, link kwenye bio yangu hapo. Nenda YouTube, usisahau kusubscribe channel yangu, share na mwenzako. Benjamin Mambo Jambo is back again. Booyaka Dancehall Master. Booyaka. Ra.